Sehemu ya 32 ya matatizo ya figo. Part 32, 32 ya matatizo ya figo. RTA, RTA, renal tubular acidosis. Renal tubular acidosis ni nini? RTA, yani renal tubular acidosis, ni hali ya mirija ya figo, yani renal tubules, inavyoshindwa kudhibiti kiwango cha tindikali mwilini kama ipasavyo. RTA ni hali ambapo mirija ya figo inashindwa kudhibiti kiwango cha tindikali iliyomo mwilini kama ipasavyo, na ikishindwa kudhibiti, matokeo yake ni haya: asidi inaongezeka mwilini. Ya pili, potassium inabadilika pia. Lakini ya tatu, ukuaji wa watoto unaweza kuathirika. Iwapo tatizo hili la renal tubular acidosis limewapata watoto wachanga, ukuaji wao unaweza kuathirika. Lakini pia sababu ya nne, hatari ya mawe kwenye figo, hatari ya figo kujitengenezesha mawe, na inaweza kuongezeka kwa baadhi ya hatari za aina ya RTA. Hizi RTA pia ziko za aina tofauti tofauti. Vipimo ili kujua RTA, tunaweza kupima vipimo vifuatavyo. Kipimo cha kwanza bicarbonate, tumezungumza sana kule nyuma. Lakini kipimo cha pili electrolytes, nayo tumezungumza sana kule nyuma. Kipimo cha tatu ni pH ya mkojo, nayo tumezungumza sana kule nyuma. Kipimo cha nne ni kuangalia sasa aina nyingine ya vipimo kwa ajili ya huyo mgonjwa ili tuweze kuambatanisha na hivyo vipimo vitatu. Hapo ndipo daktari anaweza kujua namna sahihi ya kumsaidia mgonjwa. Swala la msingi la kukumbuka ni kwamba RTA ni ugonjwa unaohusisha kazi za mirija ya figo, lakini si lazima uwezo wa figo kuchuja damu upungue. Hapana, unaweza kuwa na uwezo wa figo kuchuja damu kama kawaida, nafanya kazi kama kawaida, lakini pia hili tatizo la renal tubular acidosis likaingilia kati. Basi usiache kufollow, kulike na kushare ili tujifunze kwa pamoja kwa lugha nyepesi, kwa lugha rahisi, habari za afya na vipimo vya maabara. Mungu akubariki sana.